Shalom ndugu wapendwa katika Kristo. Leo tutazungumzia uwepo wa miungu wawili, Allah pamoja na Yehova. Je, wewe unamwabudu Mungu gani? Ndugu zangu Waislamu wanamwabudu Allah, ndugu zangu Wakristo wanamwabudu Yehova. Na katika ibada zao na taratibu za dini zao utagundua ya kwamba miungu hii ni miwili tofauti, ingawa kila imani inaamini Mungu anayemwabudu ndiye Mungu sahihi. Baadhi ya vitu vifuatavyo vinaonyesha ya kwamba Wakristo na Waislamu wanaabudu miungu ambayo ni tofauti kabisa. Hebu tuchunguze maandiko ya vitabu vyote viwili, yaani nazungumzia Biblia pamoja na Korani. Tukianza na suala la umwagaji damu, yaani kumuua adui yako au kumuua mtu mwingine. Korani 2:191 inasema, na waueni popote mwakutapo na muwatoe popote walipokutoeni, kwani fitina ni mbaya zaidi kuliko kuua. Wala msipigane nao katika msikiti mtakatifu mpaka wakupigeni huko. Wakakupigeni huko, basi nanyi pia wapigeni, na hivi ndivyo yalivyo malipo ya makafiri. Hapa Allah anaonyesha ya kwamba Waislamu wameruhusiwa kupiga au kuua au kushambulia watu wanaowakosea. Naam, tutazame kwenye Biblia. Ukisoma Biblia kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 mstari wa 13, Mungu wa Biblia ambaye ni Yehova anasema usiue. Na kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 unasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Hapa utagundua ya kwamba Mungu wa Wakristo ambaye ni Yehova anawataka Wakristo wasiwalipe adui zao ubaya, na pia wasithubutu kuua wala kumwaga damu. Utofauti wa pili wa Allah na Yehova tunaupata kwenye kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Korani 4:158 inasema ya kwamba, na kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hawakumuua wala hawakumsulubu, ila walibabaishiwa mtu mwingine aliyefananishwa na Nabii Isa, na hakika wale waliohitilafiana katika hayo wamo katika shaka nalo. Wao hawana yakini juu ya hili isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Lakini ukija kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia, Injili ya Luka 24:46 inasema, akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Biblia inaonyesha ya kwamba Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya dhambi za wanadamu, hivyo ilimbidi ateseke, afe, akakaa kaburini na siku ya tatu akafufuka. Lakini Korani inakataa. Hapo utagundua ya kwamba Allah na Yehova ni miungu wawili tofauti. Ukija swala la ndoa au swala la kuoa wanawake wengi, Korani inaruhusu watu wa kawaida waoe wanawake mpaka wanne, lakini mtume mwenyewe alikuwa na wanawake 9 wanaotambulika. Chapisho moja linalohusu maisha ya Mtume Muhammad linasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na malazi yake aliendelea kuswalisha swala za jamaa msikitini na bado alikuwa akitimiza ngono za wake zake wote 9. Lakini Mungu katika Biblia ambaye ni Yehova anasema ya kwamba mtu mmoja awe na mke mmoja au mwanamke mmoja awe na mume mmoja. Na pia hata Yesu aliwahi kuwafundisha wanafunzi wake juu ya masuala haya. Tunapata baadhi ya mambo haya kwenye kitabu cha Biblia. Kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 16 mstari wa 18 inasema, kila mwachaye mkewe na kumuoa mke mwingine azini, na amuoaye yeye aliyeachwa na mumewe azini. Hapo utagundua ya kwamba kuna tofauti kubwa kati ya Allah pamoja na Yehova. Maana Allah anasema mwanaume anaweza kuoa wanawake zaidi ya mmoja, lakini Yehova anasema mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Tofauti ingine ipo katika namna ya uandishi wa maandiko haya matakatifu, yaani Korani na Biblia. Kitabu cha Korani kinasema ya kwamba Korani 2:97 inasema, sema, na aliyekuwa adui wa Jibrili, basi huyo ndiye aliyeteremsha Korani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, inayothibitisha yaliyokuwa kabla yake, na ni uongofu na bishara njema kwa waumini. Hapa Korani inaonyesha ya kwamba kumbe Mtume Muhammad alitumiwa maneno ya kwenye Korani na adui wa malaika Jibrili. Je, malaika wa Jibrili adui yake alikuwa ni nani? Hili nalo ni swali. Tukija kwa upande wa Wakristo, Biblia inasema ya kwamba waraka wa pili wa Mtume Petro 1:21 inasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu alinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba maneno yake yalikuja kutokana na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Tofauti nyingine iliyokuwepo ni juu ya uhusiano wa Allah na majini, kitu ambacho ni tofauti kabisa. Yehova na majini hawapatani. Ukisoma kitabu cha Korani 72:14 inasema, na hakika wamo katika sisi Waislamu na wamo kati yetu wanaoacha haki, basi waliosilimu hao ndio waliotafuta uongofu. Hayo ni maneno ya majini yakijielezea ya kwamba kuna mengine yalisilimu na yakaungana na Waislamu. Kwa hiyo katika Uislamu kuna majini mema na mabaya. Hayo mema ndiyo yaliyosilimu na kusikiliza sauti ya Mtume Muhammad na baadaye yakawa yanaishi maisha ya Kiislamu. Lakini ukisoma katika Biblia, kitabu cha Nabii Isaya sura ya 14, 12 na 15 inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Nabii Isaya anajaribu kuelezea chanzo cha shetani kwamba aliangushwa kutoka mbinguni na yeye na malaika zake wametupwa kuzimu. Lakini pia ukisoma kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana 12:7-9 inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Biblia inaeleza ya kwamba Shetani na malaika zake walitupwa mpaka kuzimu, na ukiisoma vifungu vingine vinaeleza ya kwamba Mungu Yehova hana undugu na mapepo wala majini, na hana uhusiano nao mzuri, yaani alisha walaani, nao wanasubiri hukumu siku ya mwisho. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, hizo zilikuwa ni tofauti chache tu kati ya Mungu anayeabudiwa na Waislamu na Mungu anayeabudiwa na Wakristo. Sehemu ya tatu ya mada hii tutaangalia kinagaubaga historia ya zamani au chimbuko la Allah pamoja na historia ya Yehova. Naam, karibu sana.